Mfumo wa vituo kwa Tanzania tuna mfumo wa vituo vitatu. Kuna vituo ambavyo vinamilikiwa na kampuni na vinaendeshwa na kampuni, kwenye Kiingereza wanasema company owned, company operated. Hivyo ni kama unavyoviona utasikia Total, Puma, Oryx na wengine. Lakini kuna vituo vingine ambavyo vinaendeshwa na vinamilikiwa na kampuni, vinaendeshwa na mtu mwingine, vinaitwa company owned dealers operated. Sasa hivi ndio tatizo huwa linaanza kuanzaanza, lakini vyenye matatizo makubwa ni vile ambavyo vinamilikiwa na mtu binafsi, vinaendeshwa na mtu binafsi. Kwa hiyo huyu anavyotafuta mafuta inabidi aende kwenye wale wenye maghala. Sasa kutokana na mifumo ambayo ilikuwepo ambayo haijafurahisha sana kiutendaji, ni kwamba watu walikuwa hawana mikataba. Unakuta Bwana Chazi hapo una kituo chako, ukienda Puma wanakuambia mkataba wako uko wapi. Lakini wakati kuna mafuta ya kawaida, kutokana na ushindani, watu wanakupa mafuta pale utakavyotaka. Lakini kukisha kuwa na crisis tu, watu wanaanza kwenda kwa mfumo wa kuchelewesha usipate huduma. Sasa hili ndilo lilotokea.
Ni mwezi mmoja umepita tangu bei ya mafuta iliposhuka sana na kuweka rekodi, lakini leo bei ya mafuta imeongezeka kidogo. Tutarajie nini katika mwenendo wa bei ya mafuta mwezi ujao na siku zinazokuja?
Haya mafuta bei zake ni za miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo wakati yananunuliwa katika soko la dunia yalishaanza kupanda kidogo, na ndiyo maana unakuta tayari imeshaanza kupanda. Na tutarajie kwa mfumo uliopo ni kitu ambacho hakipingani, bei zitaendelea kuongezeka kidogo, lakini kuongezeka kwake kutakuwa na uafadhali kwa kuwa tupo tunaodhibiti, tunaona hali halisi. Mtu hawezi kujiwekea tu bei za mafuta kama ilivyo.
Hivi karibuni kuna baadhi ya wakuu wa vituo vya mafuta walikamatwa na polisi katika mkutano. Tujue sababu ilikuwa nini na hadi hivi sasa hatima yao ikoje?
Pamoja na kwamba sisi kama EWURA hatukujua sababu kwa nini wamekamatwa, lakini tunahusisha na kwamba walishiriki kutofanya biashara ya mafuta ambayo imeleta tabu kwa Watanzania wengine, kwamba waliamua tu kama wao ni wholesale wasiwe wanawauzia wauza mafuta wa kawaida. Kwa hiyo serikali kaona hii sio nzuri. Na
Unaeleza nini Watanzania juu ya hali ya mafuta ilivyo hapa nchini kwa hivi sasa? Kwa sababu hivi tunavyozungumza, Bwana Kaguo, bado kuna vituo vingine vya mafuta hakuna mafuta.
Lakini ninachotaka kuambia Watanzania, mafuta yapo ya kutosha, ila tu ilisababishwa na mazingira kwamba watu walivyogundua kwamba mafuta kama hayapo, wakaingia kwenye kitu kinaitwa panic buying. Wewe Bwana Chazi, kama wewe unajaza lita 20 unaenda kujaza lita 50, na mwingine Ivona anajaza lita 70, Kagua anakuja kujaza lita 100. Sasa kituo kile kinakuwa kinashindwa kuhimili mahitaji ya watu kutokana na kwamba pengine watu wana hofu mafuta yataisha. Kwa hiyo ukishasababisha kuvuruga mfumo wa supply, huu unasababisha kitu kinachoitwa panic buying, na ndio maana umeona kuna pikipiki nyingi zimepanga kama 1000, lakini zile pikipiki unakuta zinajaza lita 5 lita ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana.